أشرقت نفسي بنور من فؤادي.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imam mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadi wattaba'a atharahu ila yawmiddin, amma ba'd. Ikhwata al-iman, kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala alo kwa taufiki yake tumekutana katika nyumba yake tukiwa katika ashhurul hurum. Ashhurul hurum ni Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram na Rajab Mudhar. Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka katika miezi hii, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika Qur'ani kwamba tusidhulumu nafsi zetu katika ashhurul hurum, kwa sababu madhambi ni madhambi, lakini ukifanya madhambi katika ashhurul hurum ni mudhaaf al-ithm, yani madhambi yanakuwa ni makubwa zaidi ukiyafanya ndani ya miezi hii, yani katika Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram na mwezi wa Rajab. Mwenyezi Mungu ametaka tusidhulumu nafsi zetu. Pia ukifanya hasanat ajiri yake ni adhim. Mfano kama mwezi uliopita wa Shawwal, ukimsabihi Mwenyezi Mungu ukisema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar, ajiri yake na ajiri ya leo ukisema ni tofauti. Ukisoma Qur'ani ndani ya mwezi huu ajiri yake ni tofauti. Ukikaa katika majalisi ya dhikr katika mwezi huu ajiri yake ni tofauti. Ukifunga yaum al-ithnain wal khamis katika ashhur al-hurum ajiri yake ni tofauti. Ukifanya qiyamul layl katika miezi ashhur al-hurum ajiri yake ni tofauti. Bal hata ukiswali zile sala za faradhi ajiri yake ni tofauti, kwa sababu una mudhaafatul ajr, yani ajiri inakuwa ni kubwa katika ashhurul hurum, katika Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram na Rajab. Hii ni miezi minne Allah subhanahu wa ta'ala ameitukuza, na tumetakikana sisi Waislamu tutukuze miezi hii, tuitukuze kwa kukithirisha nawafilul ibadat na tujiepushe na maasiya kabisa, kwa sababu ukifanya maasiya katika miezi hii madhambi yake ni makubwa sana. Huu ni mukaddima nimependa kuutoa ili sote tujue zile dakika tutakaa hapa msikitini ajiri yake ni adhimu. Kwa nini? Kwa sababu ni katika ashhurul hurum, ni katika ashhur al-hurum, hii katika miezi mitukufu Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram na Rajaba Mudhar, mitatu imefuatana, mmoja ndio umekaa kando uko karibu na Shaaban, Rajab. Majalis ya ilmu ni majalis ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anateremsha rahma, na wale wanakaa katika majalisi hii hawawi ashqiya, hawawi watu wabaya. Sasa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah alikuwa na tabia ya kumuuliza mtu yoyote aliyoko pale mbele, wewe umefaidika nini? Sasa akamuuliza mzee mmoja, wewe umefaidika nini kukaa katika majlisi hii? Akamwambia sikufaidika kitu chochote, sikupata faida yoyote. Akamwambia kwa nini basi umekuja? Akamwambia nimefuata amri ya Mtume. Mtume amesema la yashqa jalisuhum, la yashqa jalisuhum, Yani hawi mtu mbaya anayekaa katika majlisi ya ilmu. Mtu anayekaa katika majlisi ya ilmu hawi mtu mbaya. Sheikh Ibn Uthaymeen ni alimu mkubwa, alitokwa na machozi akasema, aradna an nuallimahu faallamana, tulitaka kumfundisha lakini yeye akatufundisha sisi. Yani yule mtu ami alikuwa amekaa katika ile majlis, Sheikh amesema amefundishwa na yule, kwa sababu Sheikh amemuuliza, wewe umefaidika nini kutoka magharibi mpaka isha, mambo yote niliyozungumza wewe umepata faida gani? Akamwambia sikupata faida yoyote. Akamwambia sasa kwa nini ukaja kukaa kwenye hii majlisi ikiwa hukuweza kushika hata moja? Akamwambia nimefuata amri ya Mtume kwamba mtu anayekaa katika majlisi hii hata kama hashiki kitu, lakini hawi katika watu wabaya. Yani wewe ukiona majlisi ya ilmu kaa, hata kama hushiki, hata kama ufahamu, kaa, kwa sababu kule kukaa katika majlisi ya ilmu huwi katika watu wabaya. Shekhe rahimahullah akatokwa na machozi. Maudhui yetu ni ile sura tuliyoisoma katika swala, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bilhaqi watawasaw bisabr. Yule aliyotangulia ilikuwa ni mukaddima tu kuonesha kwamba fadhila ya nyinyi kubaki hapa ni kubwa, kwa sababu ni katika ashhurul hurum, na ujue mwezi huu na mwezi ujao na ule unaofuatia, ukikaa msikitini taabudan, yani kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, una ajra adhim. Kukaa tu, kukaa kamsabihi Mwenyezi Mungu, kaleta adhkar, una ajra adhim, kwa sababu ni katika ashhurul hurum. Surat al-Asr ni sura ndogo kwa idadi za aya, ni katika aksaru suwar, ni katika sura fupi katika Qur'an. Lakini asema Imamu Shafi rahimahullah, lau ni ya faradhia, yani sio ilivyo, lakini lau Mwenyezi Mungu angekuwa ameteremshia ummati Muhammad sura hii peke yake, lakafathum, asema hii sura ingewatosha. Sura ndogo vipi ingetutosha? Sikiliza yale yaliyoko ndani ya hii sura, ndio utajua kwa nini ingetutosha. Kwanza imeanza na qasam, kuapa, na ameapa Mwenyezi Mungu kwa zama. Ameapa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa zama, wal asr. Na Mwenyezi Mungu haulizwi akiapa kwa chochote. Sisi ndio hatufai kuapa ila kwa jina la nani? La Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu anaweza kuapa kwa chochote, na sisi hatuna haki ya kusema kwa nini Mwenyezi Mungu ameapa kwa zama. Mwenyezi Mungu hakuapa kwa al-asri peke yake. Mwenyezi Mungu hakuapa kwa al-asri peke yake. Ameapa kwa fajr, wal fajr wa layali al-ashr. Ukitoka alfajiri ukienda mbele unakuja wakati gani? Unakuja dhuha, wadhuha. Ukitoka dhuha ukienda mbele unakuja nini? Nahari, wan nahari. Ukitoka kwenye nahari ukiteremka chini unakuja kwa wakati gani? Asr, wal asri. Ukitoka kwenye asri ukienda mbele ukiteremka chini unaingia nini? Laili, wal laili. Allah subhanahu wa ta'ala ameapa kwa zama zote, ameapa kwa zama zote. Kuapa Allah kwa zama zote ina maghza, ina siri, na hii ni katika tadabburi ya Qur'ani. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati waliyatadhakkara ulul albab. Qur'an ni kitabu tumeteremshiwa sisi umma, si kukihifadhi peke yake. Maanake kwenye uhifadhi alhamdulillah kuna bidii sana Imefanyika wakati huu wa kuhifadhi. Lakini si kuhifadhi peke yake, ni kuhifadhi tilawa na kuhifadhi na kufahamu na kuzingatia na kutumia. Hizi step tano hizi, watu wanakwenda katika ma conference wakiuliza success step of life. Ukitaka success ya kikweli kweli ni hizi tano: tilawa, alladhina yatlunahu haqqa tilawati, wenye kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu haki ya kukisoma. Na ukisoma Qur'ani kwa wingi, ukaishi na Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulinda na hasadi, anakulinda na fitna, na moyo wako unapata utulivu. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Na afdalu dhikri tilawatu kitab Allah, afdalu dhikri ni kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa zama, kwa nyakati, lakini ma'al asaf hakuna watu wenye kupoteza wakati leo kuliko Waislamu. Waislamu wanapoteza wakati mwingi tu katika mambo ambayo hayana maana, mambo ya upuzi tu. Wanapoteza wakati kuangalia mipira, tena wakashabikiana mpaka wengine wakataka kupigana. Watu wenye kucheza wako London, wao wanagombana Kisumu. Esh khusak. Wanapoteza wakati kwa kula mokokaa na marungi, vitu vyenye uchungu, kuna makemikal ndani yake, madhara kila aina. Wanapoteza wakati katika mambo hayo, wanapoteza wakati katika mijadala ambayo haina maana, katu kujadiliana mambo ambayo hayana kichwa wala mguu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuapa kwa zama ni kutuambia, kututumia sisi signal kwamba wakati haufai kuchezewa kabisa.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي.